Somo nimelipa kichwa kinachosema wakati wa kushangaza. Lakini nataka kulianza somo hili katika series ya kutambua uwepo wa neno la Mungu katika maisha yetu na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu. Sasa kwa sababu ni somo ambalo nataka nilianze na nitasogea nalo wiki kadhaa hapo mbele ili liweze kueleweka vizuri. Somo linasema wakati wa kushangaza. Kuna mambo katika maisha yako muda utafika yatakuwa ni mambo ya kushangaza sana juu ya maisha yako, kwa sababu kwanza wewe mwenyewe inawezekana hukutarajia, lakini pia watu hawakutarajia. Na kwa sababu wewe haukutarajia na watu hawakutarajia, majirani zako hawakutarajia, ndugu zako hawakutarajia, yanapoanza kutokea watu wataanza kushangaa sana. Haleluya. Hii mistari miwili ambayo nimekusomea ya Samueli 16:17, kuna jambo la ajabu linatokea. Na Samueli wa kwanza 17:55 kuna jambo lingine la ajabu linatokea. Mtu yule yule mmoja ambaye alifahamika, lakini katika mazingira mawili tofauti au katika matukio mawili tofauti, huyu mtu anashangaza kiasi cha kusahaulika. Iko hatua kwenye maisha yako utafika, utafanya mambo wale uliowazoea watakuwa wanajiuliza kama huyu ndiye yule tunayemfahamu au sio yeye tunayemfahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unatembea kwenye viwango ambavyo watu walikuwa hawajatarajia kama ingeliweza kutokea namna hiyo. Ndio maana shetani anakupiga vita sana wewe, kwa sababu anachokitafuta kwenye maisha yako sio wewe, anatafuta kile ambacho kiko ndani yako. Haleluya. Lakini mchana wa leo na asubuhi ya leo nimekuja mahali hapa kutangaza ya kwamba kila mtu ambaye ana mbegu ya neno la Mungu ndani yake, wakati utafika kwenye maisha yake, hiyo mbegu itaanza kuchanua na watu wataanza kushangaa juu ya maisha yako unayokwenda kuyaishi. Jina la Bwana libarikiwe. Viko vitu ambavyo kwenye maisha yetu huwa tunaitaga maajabu ya Mungu. Haleluya. Sio maajabu ya shule, sio maajabu ya degree, sio maajabu ya watoto, sio maajabu ya fedha. Kuna vitu kwenye maisha yako vinaitwa maajabu ya Mungu. Haleluya. Mahali ambako hakutarajia kama watu wangeliweza kukuona katika mtazamo ulionao, watu wanaanza kutazama kwa mtazamo tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Series hii ambayo nitatembea nayo itakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kulitambua au kutambua mbegu ya neno la Mungu iliyoko ndani yako. Neno la Mungu ni mbegu. Hebu sema mbegu. Neno la Mungu ndani ya kila mtu aliyoko mahali hapa ni mbegu. Narudia tena, neno la Mungu lililoko ndani ya kila mtu aliyoko mahali hapa linafanyika kuwa mbegu. Na mbegu asili yake lazima itafute mahali sahihi pa kuotea kwa majira sahihi. Siku zote mbegu, mtu mmoja alikuja mahali hapa akatufundisha, akasema mbegu haiwezi kuliwa, mbegu hailiwi. Utakula vitu vyote lakini mbegu hautafanya nini? Hautaila. Jina la Bwana libarikiwe. Mbegu yako haitaliwa mpaka itakapozaa 1 30, 1 60 na 1 100. Haleluya. Hebu piga makofi na vigelegele, sema mbegu yangu haitaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini mbegu ya neno la Mungu haitaweza kuliwa hata siku moja. Kama waliweka mbegu za aina mbalimbali kwenye maisha yako zinaweza kuliwa, ni sawa, lakini mbegu ya neno la Mungu haitakaa iliwe mpaka siku utakaposimama na kuchanua matunda yake. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi saa hii wamezungumza nini juu ya maisha yako, ninachosubiri ni majira sahihi ya mbegu yangu kuota na kuzaa matunda, na watu wote watajua ya kwamba ile mbegu imekwisha zaliwa na saa hii inaanza kutoa matunda.
Haiwezi kuliwa. Manake neno la Mungu ndani yako haliwezi kupotea. Neno la Mungu liloingia ndani ya maisha yako haliwezi kupotea. Neno la Mungu linazaa ndani yako. Sasa Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Haleluya. Nataka leo ukae mkao wa kuchangamka kabisa, kwa sababu kinachokuja mbele yako ni chema. Haleluya. Vita yako ni dalili ya chema kinachokuja mbele yako. Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Sikiliza pale.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hatoishi kwa mkate tu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Haleluya. Mtu hatoishi kwa mkate tu, bali ataishi kwa kila neno lililotoka kwenye kinywa cha. Kuna watu tuna bima ya afya, si kweli? Kuna watu tuna bima ya moto, si kweli? Kuna watu tuna bima ya nyumba na vitu vingine mbalimbali. Hii hapa ndio bima ya maisha. This is life insurance. Hakuna sehemu ambapo kuna life insurance. Unaweza kwenda kwenye mashirika ya bima, ukaweka bima juu ya gari lako, ukaweka bima ya nyumba yako, ukaweka bima juu ya shamba. Na leo hii watu wameanza kuweka bima kwa ajili ya mazishi yao, kwamba wakifa wazikwe na masanduku mazuri ya dhahabu. Sikiliza, hiyo yote ni kubatili mtupu, lakini neno la Mungu ndio life insurance ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, wala sio pesa ulionayo. Haleluya, haleluya. Kuna watu walikuwa na pesa kwenye ulimwengu huu, kuna watu walikuwa na vyeo kwenye ulimwengu huu, kuna watu walikuwa wana trend, kuna watu walikuwa ni gumzo kwenye ulimwengu huu, lakini hawakuwa na bima ya maisha. Maisha yalipofika mwisho, roho zao zilikata na hawajui mahali wanakokwenda. Lakini Mkristo wa aina yoyote anayeishi kwenye ulimwengu huu, insurance yetu, uhakika wa bima wa maisha yetu upo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni insurance ya maisha yako. Haleluya. Kazi unayoifanya ni mkate, pesa unazozipata ni mkate, nyumba unayoishi ni mkate, shirika unalofanyia kazi ni mkate. Biblia inasema hautaishi kwa mkate peke yake, wewe unatakiwa kuishi kwa neno la Mungu. Haleluya. Unapiga kitoko cha maana. Watu tunawaona mjini walikuwa na kazi nzuri, walikuwa na pesa nzuri, walikuwa wanalinga, walikuwa ni mabinti warembo, walikuwa wanalinga, wanapita na magari, wanatugongea na honi, hawatupi lifi. Sikiliza, maisha yapo kwenye mkate, maisha yapo kwenye neno. Anayeishi kwa neno, Daudi akasema, sijawahi kumwona mwenye haki wa Mungu akitembea akiombaomba, kwa sababu yeye neno la Mungu ndio maisha yake. Haleluya, haleluya kanisa, haleluya. Mtu hataishi kwa mkate peke yake, huwezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno. Maisha yako hayatafsiriwi na changamoto unazozipitia saa hii. Hatima ya maisha yako haiko kwenye ugonjwa unaotazama saa hii. Hatima ya maisha yako haiko kwenye umaskini unaotazama namna hii. Ndio maana nimwambia yule kijana, saa hii unatafuta 900,000, lakini wakati unatafuta 900,000, Mungu anakuandalia ofisi kwa ajili ya maisha yako yajayo. Wakati mwingine Mungu anaachilia changamoto kwenye maisha yetu kama madaraja ya kupitia kwenda kwenye hatima zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Hatima ya maisha yako haiko kwenye shamba la baba yako, haiko kwenye pesa za baba yako, haiko kwenye maisha ya baba yako. Hatima ya maisha yako iko kwenye neno la Mungu. Haleluya! Piga kelele, hebu mtoto kama hapa. Usitishike. Kuna watu wanakamata maisha yako kama remote, wanakuogopesha kwa sababu wameshika ajira yako, wameshika afya. Ile story tuliyoisoma hapo, alikuwa jangwani. Haleluya! Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hali kitu chochote. Biblia inasema alipokuwa na njaa, shetani akamwinukia ili kuweza kumjaribu. Akamwambia, sikiliza, kama wewe ndiye mwana wa Mungu kweli, badilisha mawe haya yawe mkate ili uweze kula. Yesu Kristo ambaye ni icon ya kanisa, ni mzaliwa wa kwanza wa kanisa, ni ndugu yetu katika Kristo. Mwingine akasema ni kaka yetu katika Kristo. Sisi tunamuita mwokozi wetu, sisi tunamuita life giver. Yeye ndiye anayetoa maisha yetu. Yeye tunamuita kwamba ndiye anayefanya njia mahali pasipokuwa na njia. Yeye alikuwa ni mfano wa wote tunaofuata nyuma. Jina lake ni anaitwa Mfalme wa amani akatuongoza akasema, sikiliza, mtu hatoishi kwa mkate tu hapa duniani, isipokuwa ataishi kwa neno la Mungu. Maisha yako yamefichwa katika neno la Mungu. Hatima ya maisha yako haiko katika shirika unalofanyia nalo kazi, katika pesa, katika mtaji unaofikiria. Hatima ya maisha yako ipo katika mpango wa neno la Mungu. Haleluya. Nafurahia kuona kwamba hatima za maisha yao ziko kwenye neno la Mungu, hazipo kwa majirani, hazipo kwa watu, hazipo kwenye mawimbi ya aina yote. There are people wanafanya mazungumzo, maneno mengi. Majirani wanasema hautaweza, hautafanikiwa. Wakati mwingine tukiangalia mazingira ya Bulega, hivi kweli Bulega panaweza pakatokea kanisa kubwa kweli Bulega? Hivi Bulega panaweza pakatokea nabii kweli? Hivi Bulega panaweza pakatokea baba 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 baba? Hivi kweli familia ya mzee Rweyemamu kweli inaweza ikatoa kijana kijana kijana? Sikiliza, the time is coming. Wataniona, haleluya, wataona na watashangazwa. Muda unakuja kwenye maisha yako, watu watashangaa. Wakati wa kushangaa unakuja kwenye maisha yetu. Haleluya. Najisikia vizuri. Kila neno atakalolisema Mungu ndivyo litakavyofanana nalo. Ninafurahi, sio vile serikali itasema juu ya maisha yangu, sio vile ambavyo watu watasema juu ya maisha yangu. No, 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 no. Sio vile wanavyoniita kule kazini. No, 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 no. Sio vile kanisani wanavyonitambua kwa majina aina mbalimbali. Hatima ya maisha yangu imefichwa kwenye kitu kinachoitwa neno la Mungu. Maanake neno la Mungu ndio sura yangu. Haleluya. Mtu akikuuliza una sura gani kwenye maisha yako, mwambie sura yangu inafanana na neno la Mungu. Maisha yangu yanafanana na neno la Mungu. Familia yangu inafanana na neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Si kama kuna mtu ananielewa asubuhi ya leo. Sijui kama kuna mtu anaelewa mahali hapa. Sijui kama kuna mtu anapata hiyo idea inaingia ndani yake. Biblia inasema twafahamu, tuna uhakika. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema tuna uhakika ya kwamba neno la Mungu ndilo liloumba nini? Ulimwengu. Huu ulimwengu unavyouona, kuna mtu aliumba hiyo bahari unaiona. Kuna mtu aliumba hiyo mbingu unaona. Kuna mtu aliumba hiyo milima unaona. Kuna mtu aliumba hivyo vitu unavyoona. Ukitaka kuona ukuu wa Mungu sometime, chukua safari. Wakati mwingine nenda katembee, nenda katembee kwenye mbuga za wanyama, Serengeti, Ngorongoro, nenda katembee. Siku moja nilipata nafasi ya kuhudhuria hii mbuga ya hapa, hii ya Katavi hapa. Nenda katembee, kawaangalie wanyama kule mbugani wanavyokimbia. Twiga, sio kwenye movie, nenda kamwangalie twiga akiwa katika hali ya uhalisia wake, utasema kweli Mungu ni muumbaji. Vitu vyote alivyoviumba Mungu ni vizuri na vinapendeza. Biblia inasema kwa imani tunajua kwamba ulimwengu uliumbwa kwa nini? Kwa neno. Na tuna uhakika ya kwamba vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Manake kwa neno la Mungu vitu vyote vikafanya nini? Vikaumbwa. Haleluya! Hakuna chochote kilichoumbwa isipokuwa kiliumbwa kwa neno. Ndio maana nimesema hatima ya maisha yako haiko kwenye mkate. Hatima ya maisha yako iko katika neno. Maana mkate hauumbi, lakini neno linaumba ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana kwa neno vitu vyote viliumbwa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kutoka kwenye vile vinavyoonekana, visivyoonekana ndio vilifanya nini? Viliumba. Pointi ya kwanza, pointi ya kwanza, wewe maisha yako hayatafsiriwi, maisha yako hayatafsiriwi na magumu na changamoto na shida unazozipitia saa hii, lakini maisha yako yanatafsiriwa na mpango wa Mungu juu ya neno lake katika maisha yako. Neno la Mungu ndio linalotoa sura ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikize vizuri. Tumekwenda tumesoma katika Waebrania kwamba tumeona vitu vyote vimeumbwa kwa neno. Vitu vyote vimeumbwa kwa neno. Vile vinavyoonekana, nisikilize vizuri. Vile vinavyoonekana Viliumbwa kutoka kwenye vile visivyoonekana. Uchukue hiyo pointi. Ndio maana Yesu alikataa mkate, kwa sababu mkate ni vitu vinavyoonekana. Ndio maana watu wengi leo wamejaribu kuyajenga maisha yao kutokana na pesa. Maana yake maisha ya Mkristo yamejengwa katika msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalo define, ndio linalotoa tafsiri sahihi za maisha yako. Sasa tumesoma kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, moja. Mbili, tumegundua kwamba sisi, hii Biblia katika kitabu cha Waebrania sura 11 ni sura inayoelezea imani, kwamba tunatambua kwa imani hata ulimwengu ulioumbwa kwa neno la Mungu. Sasa nataka niwapeleke wakati Mungu anaumba ulimwengu alitumia mbinu gani? Mwanzo sura ya kwanza. Hebu soma kuanzia mstari wa kwanza tu mpaka mstari wa 3.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndio.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Haleluya. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ulimwengu ulifanyika kwa neno la Mungu. Wewe hatima ya maisha yako iko katika neno la Mungu. Tunakwenda pamoja? Sasa inabidi turudi mwanzo. Maadamu vitabu vyote tunavyo, tangu Mungu anaanza kuumba ulimwengu mpaka mwisho, mpaka Ufunuo, vitabu vyote tunavyo. Si Mungu ametupa hii Biblia ili kuthibitisha maandiko yaliyoko humo ndani? Tunakwenda pamoja wapendwa? Sasa inabidi turudi mwanzo tuone Mungu alitumia utaratibu gani kuumba. Biblia uliyoisoma na ya kwangu ilivyoandika, anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo dunia ilikuwa nini? Utupu. Hapakuwepo chochote kilichokuwepo. Biblia inasema katika mstari wa 3, Mungu akasema. Hebu sema Mungu akasema. Toa sauti yako, sema Mungu akasema. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaanza kuumba ulimwengu kwa kusema. Akasema. Neno Mungu akasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza peke yake kimetajwa au limetajwa mara 9. Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Mstari wa 3 Mungu akasema. Mstari wa 6 Mungu akasema. Mstari wa 9 Mungu akasema. Mstari wa 11 Mungu akasema. Mstari wa 14 Mungu akasema. Mstari wa 20 Mungu akasema. 24, 26 na mstari wa 29 Mungu akasema. Sasa usikie vizuri, kile ambacho Mungu alisema ndivyo kilivyokuwa. Vile alivyosema, akasema iwepo nuru, ghafla ikawapo nuru. Akasema pawepo wanyama, ghafla ikawa wanyama. Akasema iwepo bahari, ghafla ikawa bahari. Mungu akasema. Manake uwepo wako wewe sio matokeo ya bidii ya baba yako na mama yako, ni kwa sababu Mungu alisema awepo Luckson Rweyemamu. Baba yangu na mama yangu, Mungu aliwapa majukumu ya yao mimi kupitia kwao, lakini kabla sijakuwepo tayari Mungu alikwisha sema atazaliwa mtoto wa kiume, jina lake mumwite Luckson. Wewe ni Mungu akasema. Wewe ni kama Mungu alivyosema. And God said. Tulikuwa na pambio zamani sana nilipokuwa mwanafunzi, silikumbuki vizuri, lakini tulikuwa tunaimba mimi ni kama Mungu alivyosema, mimi ni kama Mungu alivyosema, mimi wa kwanza sio wa mwisho, mimi ni kama Mungu alivyosema, mimi ni kama Mungu alivyosema, mimi ni kama Mungu alivyosema, mimi mkichwa sio mkia, mimi ni kama Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni kama Mungu alivyosema. Mungu akasema. Sikiliza, Biblia inaposema neno la Mungu, tafsiri yake ya haraka manake ni vile Mungu alivyosema juu ya maisha yako. Haleluya. Sio Jirani, sio umezaliwa wapi, sio kabila lako ni lipi, sio una ugonjwa gani, sio una nani gani. Wewe ni kama Mungu alivyosema. Sema mimi ni kama Mungu alivyosema. Ngeukia jirani kumwambia mimi ni kama Mungu alivyosema. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku ya kufurahi kwa sababu Bwana anatukumbusha sisi ni kama vile yeye alivyosema. Haleluya. Haijalishi unaona nini mbele yako, usimwangalie jirani yako kwa jicho baya, maana yeye ni mfano wa Mungu, yeye ni kama Mungu alivyosema. Hebu piga kelele, sema mimi ni kama Mungu alivyosema. Rudia tena, sema mimi ni kama Mungu alivyosema. Hautaanguka kwenye mikono ya watu, hautaanguka kwenye shida za watu, maana wewe ni kama Mungu alivyosema. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope kutembea ukiwa kifua mbele, kwa sababu wewe ni kama Mungu alivyosema. Amen. Kuna tafsiri mbili zimezoeleka. Kuna tafsiri ya kwanza tunaita logos. Logos ni neno kama jinsi lilivyoandikwa, na mara nyingi tunatumia logos kama neno lililoandikwa, a written word, ili kusudi kupata logic. Neno logos imetoka neno logic, kwamba mtu anapokuwa anauliza swali au anataka kuelewa kitu fulani, basi inabidi tukwenda kwenye logic ya andiko lenyewe. Mtu atakapokuuliza kwamba mtumishi wa Mungu, mbona zamani inaonekana watu walikuwa wanaoa wake wengi, kwa nini ninyi wachungaji wa siku za leo mnasisitiza kila mtu awe na mke wake mwenyewe? Sasa pale inabidi twende kwenye logos, a written word inayoleta logic ya lile swali lililofanya nini, lililoulizwa. Kwa hiyo ndio tunapeleka mtu kwenye kitabu cha Mathayo palipoandikwa kwamba ni kweli Musa aliruhusu baadhi ya mambo yatokee katika Israeli kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangu mwanzo mambo hayo hayakuwa hivyo. Tumesoma written words. Sio kama mmeshanipata hapo. Niko darasani, tunatafuta logic. Aina ya pili ya neno, tunapozungumza neno tunakwenda kwenye kitu kinachoitwa rema. Rema maana yake ni neno ambalo tunapata ufunuo, tunalisoma kutoka kwenye logos, tunalitranslate linakwenda kwenye ufunuo. Nilikuwa namtolea mfano kama hapa rafiki yangu jana, nikasema kwa mfano Mungu anasema hivi, Yesu anawaambia wanafunzi wake tuvuke twende ng'ambo. Ilipofika jioni, wamehudumia mkutano, Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa tunapaswa kuvuka kwenda wapi? Ng'ambo. Ukisoma vizuri hiyo story kwenye kitabu cha Marko, Biblia inasema kwamba wakamchukua Yesu jinsi alivyo, wakamweka ndani ya nini? Ya boti. Safari ikafanya nini? Ikaanza. Walipokuwa wakiendelea na safari, walipofika katikati ya safari pakatokea vitu viwili. Pakaja upepo unaovuma sana, na baadaye pakatokea mawimbi. Mawimbi na upepo vilipokuwa vikali sana, kile chombo kikaanza kwenda mrama, wakataka kuangamia. Sasa walipotaka kuangamia, wale wanafunzi wake wakaenda kumwamsha nani? Yesu. Pale kuna somo linaendelea pale. Wakaenda kumwamsha Yesu, wakamwambia, Bwana mkubwa, je, hauoni kwamba ni kitu kwako sisi kuangamia? Yesu akafanya nini? Akaamka, akasema hivi, nitakaa nanyi kizazi kisichokuwa na imani mpaka lini? Akasimama juu, akakemea nini? Upepo, akakemea na nini? Na mawimbi. Biblia inasema hali ikawa nini? Shwari. Tunapokwenda kwenye rema, logos tunaichukua kama jinsi ilivyoandikwa. Unapokwenda kwenye rema, lazima kama mtumishi wa Mungu uwe na ufunuo kwenye hayo maeneo, umuulize Mungu, upepo maana yake nini? Mawimbi au maji maana yake nini? Ukisoma Biblia nzima, sehemu kubwa popote utakapoona pameandikwa upepo, tafsiri yake ni spirit, maana yake ni roho. Upepo ni kitu ambacho hakionekani wala hakishikiki wala huwezi kukinusa, huwezi kufanya kitu chochote. Ni sawasawa na spirit. Maana spirit huwa haionekani wala haishikiki wala huwezi kuigusa na kuifanya kitu chochote. Maana yake upepo tafsiri yake ni nini? Ni spirit au ni roho. Lakini unapoona mahali pengi kwenye Biblia pameandikwa maji, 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 tafsiri yake ni watu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, mahali unapoona pameandikwa maji, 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 sehemu kubwa ya maji huwa tunaichukulia kama Watu. Maana yake nini? Hawa watu walikuwa wanavuka kwenye maisha yao, Mungu amewaambia tuvuke. Tafsiri yake ni kwamba katika jambo lolote unapotaka kulivuka kwenda level nyingine, vikwazo vyako utakavyokumbana navyo ni vya aina hizi mbili. Kikwazo cha kwanza utakachokumbana nacho ni cha kiroho, na kikwazo cha pili utakachokumbana nacho ni watu. Maana siku zote kama unataka kuifikia hatima ya maisha yako, mambo mawili yatazuia ili usifike kwenye hatima yako. Kwanza utapambana vita vya kiroho, mambo mengi ya rohoni yatajitokeza ili kusudi kufanya nini? Kukuzuia. Lakini kundi la pili ambalo linaweza likazuia kuvuka kwako ni kina nani? Watu. Watu wanazuia ili usiweze kuvuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo pale tunaposema kwamba upepo ni roho na mawimbi ni watu, tayari umepata rema, umepata ufunuo wa kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa pale. Lexic maana yake nini? Lexic ni neno ambalo lina uhusiano kati ya logos na rema katika kuleta matukio. Maana yake neno lolote linapotamkwa, lile neno limebeba package ya kutimiza kile kilichosemwa. Ndio maana Mungu aliposema iwepo nuru, aliposema iwepo nuru, manake lile neno lilikwenda na package nzima ya kutimiza kile kinachoitwa nuru. Maana unaweza ukawa na logos ukakosa rema, na unaweza ukawa na rema ukakosea logos. Kwa hiyo ili logos na rema ikae kwenye mahali pake, kuna kitu kinaitwa lexic. Lexic maana yake nini? Ni mahusiano ya kile ambacho ulichosema na jinsi kinavyotokea. Ndio maana leo katika binadamu wote wanaweza wakasema neno, lakini sivyo linavyotakiwa au sivyo linavyotimia. Mtu peke yake ambaye anaweza akasema logos yenye upako wa rema na kuleta matokeo ya lexic ni Mungu peke yake. Haleluya! Ndio maana tumefundishana asubuhi ya leo, unaposema ninaishi kwa neno la Mungu, maana wewe hauishi kwa logos. Logos ni maneno yaliyotafsiriwa na watu walioandika vitabu, wanatheolojia wametupa maana ya maneno ya aina mbalimbali. Na wewe bado hauishi kwa rema peke yake, maanake rema ni mafunuo ambayo mtu anaweza kaja naye akasema ninaona, ninaona, ninaona. Wako wengi ambao wametabiriwa, ninaona ndoa, ninaona biashara, ninaona nyumba, ninaona hiki, na wamekufa hawajaviona. Lakini tunaposema unaishi kwa neno la Mungu, tafsiri yake ni kwamba unaishi kwa lexic, neno ambalo Mungu alipolitamka kwa ajili ya neno lake analiangalia ili aweze kulitimiza. Haleluya! Kwa hiyo lexic maana yake nini? Ni neno ambalo linatimizwa na Mungu juu ya maisha yako. Mungu akasema iwepo nuru, ikawa nuru. Mungu akasema pawepo wanyama, pakawa wanyama. Mungu akasema pawepo anga, ikawa anga. Kwa hiyo lolote ambalo Mungu amesema kwenye maisha yako linatakiwa liende kwenye mtindo wa lexic. Maana yake nini? Maana yake kile ambacho Mungu alisema juu ya maisha yako ndivyo kitakavyokuwa. Haya, soma Yohana 1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo,
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, naye tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, naye tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli.
Nenda mstari wa 43 na 46 nimalize.
Biblia inasema katika 43 na 46, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Haleluya. Ndio. Sawa, huyo neno Mungu akasema, huyo anaitwa Mungu akasema. Haleluya. Leo Yesu nampa jina lingine. Yesu anaitwa Mungu aka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaitwa Mungu akafanya nini? Akasema. Kwa nini? Kwa sababu tumeambiwa kwenye Waebrania mambo yote yalifanyika kwa nini? Kwa neno, si ndio? Na tuliporudi kule mwanzo tukakuta Mungu akusema nimeumba kwa nini, akasema hivi, Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Sasa Yohana anatufunulia anasema hivi, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na huyo mwanzo huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Na Chochote kilifanyika pasipo huyo. Maanake vyote vilifanyika kupitia nani? Huyo. Huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Jina lake anaitwa Mungu akasema. Haleluya. Nenda tena mstari wa 43. Mstari wa 43 46.
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo.
Siku ya pili ndiyo taka kwenda Galilaya, akamwona Filipo.
Yesu akamwambia, nifuate.
Yesu akamwambia nifuate.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
mwenyeji wa mji wa Andrea.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa
Sawa sawa, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa, Logos, katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanieli akamuuliza, inawezekana neno jema kutoka Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akasema, njoo uone. Haleluya. A Christian is one beggar telling another beggar where to find help. Haleluya, haleluya. Filipo amemwona Yesu. Rema ikawa imefanya kazi kwamba huyu ndiye Masihi aliyeandikiwa kwenye vitabu vya Torati. Anakwenda kumwambia rafiki yake Nathanieli. Nathanieli anasema, sikiliza ndugu yangu, je, neno njema linaweza kutokea Nazareti? Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, maajabu hayawezi kuwa maajabu juu ya maisha yako mpaka watu watakaposimama na kuuliza, je, kweli Elia anaweza kumiliki kampuni? Mwanamke aliyeshindwa kuzaa kwa miaka 25 akasikia kwamba ana mimba, anatema mate, anakula maembe mabichi na hatimaye anakwenda anajifungua. Maajabu yanaanza. Je, mwanamke wa miaka 25 asiyezaa anaweza kuzaa? Haleluya! Maajabu hayawezi kuwa maajabu mpaka mahali Mungu atakufikisha. Mambo yatakayotokea kwenye maisha yako, watu watajiuliza, je, inawezekana kwenye familia ya mzee Rweyemamu akatokea kijana anayezungumza kwenye televisheni? Yuko mahali hapa, na tumeanza na YouTube, tutakwenda mpaka kwenye chaneli zetu zote, maana wakati unafika yale mambo ambayo watu hawakuyatarajia kwa ajili ya maisha yako yanakwenda kutokea. Nataka nimalize na Mkristo mmoja ambaye ana imani ya Rexiki, ambayo ana uhakika kwamba mambo yaliyosemwa juu ya maisha yake, haijalishi sijaona chochote kwa sasa, nikitazama kwenye ulimwengu wa nyama ninaona chenga za nyeupe nyeupe. Haleluya! Season inakuja kwenye maisha yako, vitu vinakwenda kueleweka, maana siku zote mbegu ikiwa bado iko ndogo haiwezi kueleweka, mti wake hauwezi kueleweka, matunda yake hayawezi kueleweka, lakini yatakapokuwa na kukomaa, papai litakuwa papai na chungwa litakuwa chungwa, maharage yatakuwa maharage. Hapa tumechanganyana, hatuelewi ngano ni zipi wala hatuelewi magugu ni yapi, lakini lazima tusubiri mpaka wakati wa kukua, wakati wa kukomaa, tutajua ngano ni zipi na magugu ni yapi. Nataka niseme kidogo habari za Daudi nilizozisoma kwenye Samueli wa kwanza 16 na 17. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo. Daudi alikuwa huko porini. Siku moja Biblia inasema Mungu akamkataa Sauli, akamwambia Samueli, nimemkataa Sauli, nataka kumchagua Daudi, maana nimemwona Daudi ni kijana ambaye anaupendeza moyo wangu, lakini Sauli nimemkataa. Chukua pembe ya mafuta, nenda kampake Daudi mafuta, maana ndiye atakayekuwa mfalme wa Israeli miaka michache ijayo. Samueli anakwenda kwa nyumba ya Yese, anamwambia nimekuja, maana katika vijana wako yuko mmoja ambaye yeye atakuwa ni mfalme. Yese akafurahia, akawachukua watoto wake akawapeleka mbele za Samueli, akijua ya kwamba wale watoto ndio ambao mmojawapo Mungu atamchagua ili kumfanya kuwa mfalme. Akamchukua Eliabu akampitisha mbele, maana Eliabu alikuwa ni giant, ana uwezo, yuko vitani. Ukimwangalia kidole hapa kimevimba vizuri, ukimwangalia cha huko kimevimba vizuri, kifua chake kiko sawa sawa, ni handsome, ameenda juu, yuko vizuri kwa ajili ya vita na anaweza kuwa mfalme.
Lakini Mungu akamwambia Samueli, sikiliza Samueli, mimi siangalii kama binadamu anavyoangalia. The problem ni kwamba kuna watu wanakuangalia kwa macho yao ya mwilini, lakini hawakujui ndani wewe ni nani. Haleluya! Yuko mtu mmoja jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda, yeye aliyekuwa na uwezo wa kuvifungua vitabu vilivyoshindwa kufunguliwa. Sio kama naongea na mtu mmoja hapa, kama nisikia amina yako kubwa. Haleluya! Nianza kuhubiri kama ninavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Akaja Eliabu, Mungu akamkataa. Akaja Shama, Mungu akamkataa. Mungu akasema katika hawa wapo hakuna mtu yeyote hapo. Samueli akamuuliza Yese, hakuna mwingine aliyebaki? Akamwambia sikiliza, yuko dogo mmoja yuko anachunga kondoo. Unaona jinsi ambavyo wakati mwingine hata kwenye familia yako jina lako halieleweki, jina lako halisomwi, wanasema kazi unayoifanya, wanauliza mfalme kwa familia yako, anasema hakuna mfalme, kuna dogo mmoja tu anafanya vibarua vya matofali, kuna dogo mmoja tu yuko kwenye famasi fulani, kuna dogo mmoja tu anauzauza mandazi, kuna dogo mmoja tu yuko huko anafanya fanya mambo ya ajabu ajabu. Sikiliza, usiangalie mandazi unayouza leo, usiangalie zege unalobeba leo, usiangalie. Ndio maana nimeanza na lile andiko, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Kuna mambo hayataendeka sawa sawa, kuna wakati utafika mambo hayatakaa sawa, maana Mungu ameweka jawabu la mambo hayo ndani yako. Kuna vikao vitakaliwa, havitakaa sawa sawa mpaka umeitwa. Haleluya! Samueli akasema hatutaketi mahali hapa, hatutakula chakula. Ndugu zake wakaanza kulalamika, maana msosi umeshaandaliwa tayari, maana hiyo siku ilikuwa ni siku ya sherehe ya kutawazwa mfalme. Kwa hiyo kulikuwa na sherehe kwenye nyumba ya Yese, lakini Eliabu alifikiri ni yeye, Abinadabu alifikiri ni yeye, Shama alifikiri ni yeye, kumbe sherehe ni ya Daudi, yuko anachunga kondoo. Kuna watu wanaandaa sherehe wakifikiri ni za kwao, hiyo sherehe ni ya kwako. Wanaandaa sherehe pasipo wewe mwenyewe kujua. Wewe uko makondeni huko unachunga kondoo. Daudi akafika, akaitwa Daudi. Alipoitwa Daudi, Biblia inasema Mungu akamwambia, huyo ndiye ambaye nimemtaka, mpake mafuta. Daudi akaitwa, akapakwa mafuta. Three times. Three times. Mara ya kwanza alipakwa mafuta ya kifalme, lakini hakuwa mfalme. Hakuwa mfalme. Maana kwenye nafasi yake ya mfalme kulikuwa na mfalme. Kwa hiyo alipakwa mafuta. Sikiliza, wakati fulani unaweza kusema kwamba I am nothing, mimi si kitu chochote. Kwa sababu kila unapoangalia mbele unaona watu tayari wapo kwenye position za aina mbalimbali. Sikiliza, waheshimu hao watu kwa sababu wanakutengenezea mazingira mazuri ya wewe utakapoanza kutawala. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu hapa Mungu amemwandalia utawala wake, lakini lazima uheshimu mafuta ya Mungu. Mafuta ya kwanza ya Mungu ni pale Mungu anapokuokoa, anapokupa Roho Mtakatifu, anakuanoint. You are anointed. Tayari umeshapakwa mafuta, lakini Mungu anakuacha kwenye mazingira ya kujificha kwa sababu anataka kukuprove, anataka kutembea na wewe. Na ndio maana mara nyingi kwenye vitabu mbalimbali vya Samuel na Zaburi utaona kwamba Mungu, Biblia inasema kwamba Daudi alikuwa pamoja na Mungu. Daudi alikuwa pamoja na Mungu. Daudi hakufanya kitu chochote ni mpaka alipomuuliza nani? Mungu. Na ukiona mtu anakuambia Daudi alikuwa na Mungu, manake na Mungu naye alikuwa pamoja naye. Hauwezi kuwa pamoja na mtu ambaye wewe hauko pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi akarudi katika hali yake ya kuchunga kondoo wakati akijua ameshapakwa mafuta ya kuwa mfalme. Ndio maana nataka usihangaike sana. Umeshapakwa mafuta. Kuna watu wengi wana struggle ndani ya maisha yao kwa sababu wanaona kama Mungu amenibariki, kama Mungu amenipaka mafuta, kama Mungu ameniita, hapa si pangekuwa pameshajaa, hapa si pangekuwa pameshafanya hivi, si ningekuwa nimeshafanya hiki. No, kuna wakati Mungu anakupaka